Ati mimi hakuna kazi nafanya, ati huku nimenyamaza watu wetu wakiteseka. Mimi nataka kupatiana mawaidha. Tafadhali, ukikuja Kirinyaga kufanya homework kidogo tu. Just a little bit. A little bit of homework. Hiyo shida ya Kerema Slopes mulisikia ikitajwa na ilikuwa hapa imetajiwa hapa siku ya Sunday. Kerema Slopes waliniambia wako na shida ya maziwa. Wakasema KCC imesema haitanunua. Pia wale wa Meru wa maziwa wamesema pia hawata. Mimi nikaitana mkutano. Na siendangi nikishinda nikipayuka kila mahali. Huyu Calbert ako wapi? Waziri wangu wa trade. Ndio nilimtuma huyu. Na wakakuwa na mkutano na KCC na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu. Na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo hiyo siku, wakakubali kuchukua 65,000 liters per day from Kerema Slopes. Kwa hivyo ukikuja Kirinyaga, tafadhali jipatie heshima. Ufanye homework kidogo. Si kupewa porojo na mtu akipita, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Ukuwe na facts before you come. That issue was solved long before ulikanyanga Kirinyaga Jumapili. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nilikuwa nimesema sitaki kujibiana, lakini facts ni facts, ndio? Ukweli wa mambo hujulika, kwa sababu hata akisema hao wenye Kerema Slopes wanajua watu wangu kina Calbert walikuwa wameshatatua hiyo maneno. Na sikuwa nangojea nikuje nipewe instructions kutoka nje. Mimi ni kiongozi ambaye nimechaguliwa na hawa watu. Na kazi Kirinyaga tunajua kuifanya. Tunaweza kuwa kuna zile jambo ambalo hapa na pale inaweza kuwa ina delay, lakini sio kusema ni kazi tumeshindwa. Ati mtu kazi yake ni kusema tu hapa umefanyiwa, kwa hivyo hujafanyiwa. Kazi inafanywa na mtaratara. Wera wekagwo na mutara. Kazi hufanywa na mutaratara, si ndio? Kazi inafanywa na mutaratara, sio kuenda. Na nakwambia usijiharibie tafadhali. Kwa sababu ukikuja ati sasa uambiwe na mtu akudanganye ati tuende mpaka kwao nyumbani, kwa sababu unasikia ati kwetu ni wapi, ati sasa usemee hapo. Hao watu umewacha hapo wanajua maziwa yao inachukuliwa. Kwa hivyo ukitoka wanasema ai, lakini hiyo matusi was it necessary? Watu wanakuangalia wanasema lakini si hapo umeenda a little bit too far. Unajua unaweza enda kidogo uende upite. Si ndio? Mimi situkanangi mtu na mnajua hivyo. Mimi sijawahi mshaisikia nikitukanana? Sijawahi tukanana, sipeani porojo za watu wengine, lakini mimi nimechaguliwa mara ya pili kama gavana wa Kirinyaga County. Na watu wa Kirinyaga sidhani wanasema wamekosea. Kwa hivyo tupeane heshima kama viongozi. Si ndio? Sasa nikishasema hayo, niseme hivi na nitarudia. Mimi hakuna mahali naenda, Mungu akituweka mpaka 2027, akitufikisha 20, mimi niko hapa, hapa, hapa. Na ukiniangalia hivi nataka kukuuliza, utaniweza kweli? Utaniweza? Gavana wa county, usidharau gavana yeyote. Gavana hajafika hapo kwa sababu ya kukosa kujua ama kukosa watu ambao wamemshikilia. Wale wamenyamaza ni wengi, wale wanashikilia gavana ni wengi. Na mimi nitasema hivi, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kama mtu anasema, kwa sababu mnajua wamebabaika, kwa sababu nilisema mimi nitaonesha njia watu wa Kirinyaga. Kwa sababu kama kiongozi ni vizuri tuonyeshe nini? Na mimi ndio nilianza ile sauti ya kusema nasikiza nini? Ni Kutoka kwangu. Mimi ndio nilianzisha maneno ya kusikiza nini? Ground. Kwa hivyo kama iko mtu anajua kusikiza ground ni Minji Minji, si ndio? Na tunaangalia vile maneno inaenda, na sisi tutajipanga vilivyo na tutaonesha watu wa Kirinyaga njia. Kwa hivyo asibabaike aanze kusema oh, kwa sababu nimesema hivyo akuje aanze kuniita majina. Mimi bado nitarudia, Mungu akitufikishia 2027 nitukonia andũ a Kirinyaga njĩra, na njĩra ĩrĩa tũkamuonia ti ya kũmũte, na njĩra to ĩmwe. Na hivyo huyo mtu vile anasema tusikafanye wengine Mungu, hata yeye hatutamfanya Mungu. Hakuna Mungu katika viongozi na binadamu. Sisi wote tunaabudu Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo sisi wote tupeane heshima. Wakati wa siasa utafika na sisi wote tutaanguka wapi? Kwa kiwanja.